Wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi no, kwa itifaki Matundasi iko ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Makongolosi. CCM oye! Matundasi oye! Namleta mwenyekiti na wenyeviti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niwaombe waheshimiwa sana viongozi, naomba mkae.
Makofi tafadhali kwa viongozi wetu.
Naomba CCM oye! Matundasi oye! Diwani wetu oye! Na mbunge wetu oye! Mama Samia Suluhu oye! Wao mwenezi wao, endelee na itifaki.
Masache Njelu Kasaka. Tunaosema tampa kula Masache oye! Lakini sasa narudi kwa mtoto wenu wa hapa hapa nyumbani. Mheshimiwa, mimi napenda nikuite GSM. Lile Alphonse nani ile inanichanganya kidogo. GSM ndio imekaa pazuri. Wanaosema tutampa kula GSM oye! Asanteni sana, karibuni Mkola.
Wazazi wangu, baba zangu, mama zangu, naomba kura zenu nyingi. Tarehe 29 naomba msikosee. Twendeni tukampe Samia Suluhu Hassan kura zake nyingi za kishindo. Ni mama anayejitosheleza, ni mama ambaye leo yafanya tukianza kuzungumza muda hautoshi kama walivyozungumza, lakini ninaomba kura kwa Masache Njelu Kasaka, mtoto wetu kipenzi shupavu, lakini mbunge wa mfano kwa jimbo hili la Lupa. Naenda kuomba kura kwa mtoto wetu Alphonce Paulo Maganga, mwanga wa kata ya Matundasi, mpenda maendeleo. Tarehe 29 tukampe kura nyingi za kishindo za kumwagika, mafiga yetu matatu wakapate kura za heshima. Asanteni.
Sema fursa hii kwa moyo wa dhati kabisa. Naombeni tarehe 29 twende tukampe kula Alphonce Paulo Maganga pasina shida kabisa. Naombeni tukampe mbunge kura, naombeni tukampe mheshimiwa rais. Chapa kazi, hamna shida, tuko pamoja. Na kama kuna mtu anakudanganya huyo ni muongo, mimi niko na wewe nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme viongozi wangu, wagombea wote, nawatakia kila na bahati nzuri.
Amen.
Mimi hata hawa nimefanya nao kazi, mimi nilikuwa senior wao. Kwa hiyo sasa hivi watakwenda kukamilisha wafikie pale ambapo nilifikia, na hatua ambayo nilifika, ukweli wanao Msomba anayo, Kasim anayo, mimi nimewapokea kwenye halmashauri, nimewafundisha kazi, wananijua. Na hata wewe naomba hao watakuwa maelekezo, fata ukawe mtii wewe, jifunze kwanza taratibu, utafikia pale ambapo mimi napajua, na nitakupa password zote ili uweze kutoboa na fedha nyingi tuzipate ndani ya kata yetu ya Matunda. Naomba ukakae nisikuchoshe, sababu watu watakuja. Kwa hiyo kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi ni mmoja wa wanasiasa kwa sasa hivi, najua kabisa kwamba hii mic msipokuja kunyang'anya tutakesha hapa.
Asante sana.
CCM oye! Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata ya Matundasi pamoja na mwenyekiti wa kata ya Mkola pamoja na mwenyekiti wa kata ya Makongolosi pamoja na makatibu wote wa kata hizo pamoja na madiwani wenzangu wa kata zote mlioweza kujumuika siku ya leo, pamoja na wananchi, pamoja na wale ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi walioweza kusogea hapa mbele hii, pamoja na wenyeviti wangu Wa sehemu zote waliopata wakahudhuria hapa. CCM oye! Kwanza ndugu zangu wananchi wa Matundasi, cha kwanza niweze kuwashukuru siku ya tarehe 4 mlipoweza kutoka na kujitokeza kuweza kwenda kupiga kura, na siku ile mkaweza kunichagua mimi kijana wenu niweze kuwa diwani wa kata ya Matundasi. Niwashukuru sana ndugu zangu. Kipindi kile wakati tunapita kwenye kura za maoni tukaongea mengi. Maombi na dua ya Mwenyezi Mungu yamefika, na ninamwomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana yale yote na ndoto zangu zote ya kutaka hiki kiti nikatimize 100%. Kabla sijaenda mbali, kwanza nipende kumshukuru shemeji yangu Kimo John Choga. Tumekuwa naye karibu toka kwenye kampeni, tukiongea utani, tukifurahishana, na nikaona kama sisi sote siasa sio ugomvi. Tulikuwa tunakula pamoja, tulikuwa tunakunywa kwa pamoja na tunaongea pamoja. Ila sasa wale watu wa pembeni wanaotuzunguka na ndio wanaoleta chokochoko. Ndugu zangu, kula za tarehe 4 mlizozipiga zile, mlienda kupiga mimi kuwa diwani wa watu wote, mwenye chama asiyekuwa na chama na mwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa roho yangu alinipa Mwenyezi Mungu na akaniachia baba yangu, nitaenda kuwasimamia kwa moyo wa dhati, kwa moyo wa huruma. Penye sehemu ya kujitoa ndajitoa, penye sehemu ya kushindwa kujitoa ndarudi kwenu, ili tushauriane tuweze kufanya maendeleo kwa pamoja. Ndugu zangu, kuna viongozi wamepita wameongea mambo mengi sana. Nipende tu kusema kwa kifupi. Tumeenda tumepewa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi imeeleza vitu vingi sana. Kuna elimu, kuna maji, kuna miundombinu ya barabara, kuna kilimo na kuna wafugaji na kuna afya. Sasa jukumu langu mimi kama diwani wenu wa kata Matundasi ni kwenda kuvisimamia hivi, kuhakikisha tunaanza kuvipata kwa wakati. Ndugu zangu, nina moyo wa dhati na na matamanio ya dhati kwenda kufanya maendeleo katika kata ya Matundasi. Yale yote aliyoyafanya Kimo, miradi aliyoiachia njiani, nimefika mimi mdogo wake, shemeji yake, ninakwenda kuendeleza na kuhakikisha inaenda kumalizika.
Huo ndio utu bwana.
Ndugu zangu wana Matundasi, mimi ni kiongozi, sio kwamba mimi na akili kuwazidi wote, bali mmenituma niwe mbele, niende nikawasemee ili tupate maendeleo Matundasi. Na maendeleo haya tutayapata tukishirikiana mimi na nyinyi.
Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Tanzania ya sasa mama, ya CCM mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Nasema jua.